Jumatano kwenye mwaka itaondoka 4, tunaileta 5. Kwenye mwezi tutaondoa zote 2, tutaleta moja tu. Kwenye 12 tutaondoa 2 tu, tutabaki na moja, ishara ya kwamba Yesu ni namba 1. Amen. Mimi nifikiri ungempigia Yesu makofi. Tabaki na namba 1 siku ya Jumatano. Kusudi langu ni usikose hiyo siku. Mtu wa Mungu uliye na ufahamu na akili. Jumatano sio kula tu, kula kama tunakula tutakula mwaka mzima. Jumatano sio asubuhi ya kutembelea marafiki na kunywa na wageni. Tamani uje hapa tuanze mwaka ile moja moja ile moja, tuanze wote mahali hapa. Maana yake haitachukua muda, utatoka. Lakini shetani anapofanya kazi kwa bidii, kwa wepesi sana kumzuia mtu, anamwambia unajua leo tarehe 1 kuna 1 2 3. Njoo tuanze na moja ambayo moja wetu ni Yesu. Tukae pamoja hivi hivi. Kama tutakunywa soda tunywe pamoja hivi hivi. Tuagane sasa, tuseme tayari tumemwaga 12, tumemwaga 24, tumempokea moja na tumempokea 25. Yesu asifiwe. Kwa mtu anayeelewa, ndio maana Biblia inasema haki zenu zisipozidi haki za Mafarisayo hamuingii mbinguni. Katika watu wanaokwenda kiholela ni walokole. Yaani wa nje wana sheria ambazo Jumatano hiyo fika hapo Roma utakuta magari yamejazana hapo, utafikiri showroom. Hata kama unafikiri haanze na Mungu, lakini kwa kuacha tu vitu vyote kufika pale, kwa hilo linahesabika zuri. Hebu utaniambia hata nyumbani, kwa nini Biblia imesema msiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi? Kukusanyika pamoja maana yake ni kumwambia Mungu tunajikabidhi kwa pamoja katika mwaka huu ambao tumeuanza wa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2025, twende pamoja mpaka tutakapomaliza huu mwaka 2025. Yaani kuna vitu ambavyo kwa kweli wa Pentekoste tusipoviangalia, Paulo aliona akasema, uhuru wenu mliopewa sasa hivi naona mnautumia vibaya. Yaani kuwekwa huru sio uhuru wa jambo lako lolote uliamue na ulitende pasipo uongozi wa Mungu, pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mimi nakuhakikishia, nenda hapo, utakwenda hapo madafu, uone jinsi magari yaliyojazana hapo. Sasa kwa nini Yesu atoe mfano haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo? Mafarisayo maana yake ni washika dini, ni washika dini. Lakini kuna haki ambazo wakizitenda zinazidi za kwetu. Nazo hazikuitwa sio haki, wamesema ni haki, haki zao. Maana yake ukiwaambia usifanye hili, wanatii, wanafanya kile ambacho ndicho kinachotakiwa kifanyike kwao, hata kama ni washika dini. Mwokozi asifiwe. Sasa angalia hiyo siku moja kama ya leo isikupotezee lengo la Mungu. Tulifundishwa kwenye semina kwamba ibada ni kitu cha muhimu sana, na siku ya Jumapili ni ya muhimu kwa sababu inaitwa siku ya Bwana. Kwa hiyo ile siku ni Jumatano ya kawaida, lakini tunapokusanyika hatuifanyi tena ya kawaida. Tunakusanyika.
Mwambie mwenzio usikose tarehe 1. Geukie mwambie usikose tarehe 1. Muombe Mungu usipate kikwazo chochote, na hicho kikwazo ukishinde kwa jina la Yesu. Amen. Hivi Yesu akaja kwa staili ya kwamba nakuja Jumatano, nakuja Alhamisi, nakuja Ijumaa, ndio nachukua watu wangu, sio kitu tutakosa kwenda. Kweli si kweli? Yaani anaifanya tu taratibu iwe hivi. Sio kwamba imeandikwa, niseme aone kwamba ngoja ni wa time hao watu. Si mmepatana eh? Si mmepatana eh? Patano si lina. Unajua nilipokuwa naangalia klipu za Magembe na TAG. Alafu na kapuzi kamoja akili hakana kalitoka kwa Mbarikiwa wa Kipesile. Kazungumza ujinga, upumbavu. Roho hawezi kuzungumza mazungumzo ya kipumbavu kama haya. Anasema kwanza, hata kwenye Biblia hakuna mahali panapotakiwa kuwe na wazee wa kanisa, kuwe na bodi, wala kuwe na katibu, wala kuwe na mashemasi. Hakuna kwenye Biblia. Alafu yeye mwenyewe anakwenda kusoma kitabu cha Mhubiri kinachosema heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba akasema tena madhehebu na dini ni mpango wa shetani wa kuzimu. Lakini Biblia inasema hapo Timotheo anaambiwa usiache kushika yale mafundisho ya uliyofundishwa ya dini. Hakuna dini inayofundisha ukalewe, ni wewe mwenyewe tu ukalewe. Sasa anasema kwamba yule jamaa naye yule, kwa kweli Mungu amsaidie, amewafundisha watu kuvaa majoho mpaka chini ya kifini ndio utakatifu. Amewafundisha kupiga sarakasi. Sarakasi wanazijua. Sarakasi nini hamtokoni? Kama mbinguni tutaenda kwa sarakasi, watu wabarikiwa wataenda kwa sarakasi. Kama tunakwenda mbinguni kwa majoho, mimi nataka nikuvalishe joho la kiroho. Uvae ndani yako joho, upige sarakasi za kiroho. Sema amen. Unajua usiulazimishe mwili ufanye kitu cha Mungu kwa hali ya kimwili. Usiulazimishe mwili uende katika mpango wa Mungu kwa hali ya kimwili, utaleta athari kubwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ya Magembe, mimi namshukuru Magembe ni mtu anayeelewa. Mtu anayeelewa. Sasa wapuzi wengine hawaelewi. Hawaelewi. Alisema hivi, katiba ndiyo inayotuongoza hapa TAG, kwamba nikitoka vitu vyote niache. Na kipindi hicho unaandikisha vitu vyote, hujui huko nyuma kinini kitakachotokea. Gari TAG, shule TAG, sijui eka tatu TAG. Sasa umeshakikoroga. Sasa unatakiwa uondoke. Nachoshukuru aliheshimu katiba. Akasema katiba ni upumbavu. Sio upumbavu. Yaani wewe ndio sio ni mpumbavu. Maana hata wewe unapokwenda kuanzisha huduma kule utakuwa na katiba. Katiba ni mwongozo. Yaani kuna watu ambao hata fahamu, hata msomi wao simjui. Hata wewe unayekwenda kuanzisha huduma mahali popote palipo wawili, watatu, wanne, lazima kuwe na katiba. Katiba mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu ni nini? Maana yangu nikafikiri sana, ningekuwa nishafungua akaunti yangu kwenye mitandao, labda nisingenyamaza, ningejibu. Mtu mmoja wa kanisa letu akanipigia simu akaniambia, baba mchungaji, baba askofu, wewe ulikuwa ni rafiki yake Magembe, ushamuita kwenye mikutano yako wakati ni mwangalizi wa zoni ya Temeke. Je, kuna muda wa kwenda kumshauri? Nikamwambia mtu aliye na stress, mawazo mengi, usimwahi.
Kiongozi usiwahi kumshauri, mwache atulie kwanza. Akaniambia bana askofu, ni kweli amefanya maamuzi, lakini yale maamuzi hayako sahihi. Ni kiongozi wa jimbo. Nikamwambia ni mapema mno. Maana yangu ni nini? Maana yangu katiba ni makubaliano, ni mapatano. Okay. Okay, mbona tena? Hii ni katiba ambapo makubaliano ya kuiandika hii katiba ilihusu watu takriban 40 waliokubaliana tuandike kitu kitakachosaidia dunia yote. Kwa hiyo wewe unapokwenda kinyume na hii katiba hii, maana yake umekwenda kinyume na nini? Na hao walioiandika na wewe mwenyewe. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba tunapopatana katika jambo lolote, ukilivunja umevunja agizo la Mungu. Walipo wawili watatu wamekubaliana katika jambo lolote, Mungu anakuwa katikati ya hilo jambo. Amen. Mungu anakuwa katikati ya nini? Hilo jambo. Mimi nikasema hivi. Unajua watu ni vipofu, yaani ukishapofushwa mawazo hutajua ni mbwambo, ni yule mbwambo aliyekuwa anasimama mbele akihutubu, tunaelewa anahutubu nini. Akaeleza mambo ya Lutu kujitenga sijui na Ibrahimu. Unajua maana ya kujitenga na Ibrahimu ilikuwa maana gani? Sema amen. Sasa Biblia ukiangalia kitabu cha Mithali 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe. Maanake sio haya, anakwenda kuanzisha matakwa yake mwenyewe, lakini bidii yake ndio mbaya. Anasema kushindana na kila shauri lililo jema. Yaani katika mashauri yote hata kubaliana na kila kilicho jema, kilicho chema. Sasa hili hawalisemi, wanaenda tu. Mimi Bwana Yesu naomba nikute tu. Sio kwamba siwezi kuanzisha huduma. Mimi nilikuwa na huduma inaitwa Hedaru Mission, na ilikuwa na wasomi karibu tupu, na mimi nikiwa ni mwenyekiti wa ile huduma, na wenzangu karibu watatu tuliokuwa nao kwenye ile huduma washatangulia mbele za haki. Hey, mwenyekiti wangu mimi nilikuwa mwenyekiti msaidizi. Ile huduma tumefanya, baadaye ilikuwa haina mtu msimamizi, kila mmoja ni msemaji tu. Sawa. Mungu akaniambia, nenda mahali mtakaposemewa kwa uhalali, nenda kwa mchungaji ambaye ametimiza matakwa yote, kaa kwake. Na wala nilipofika nilimwambia, mimi sitaki kuwa mchungaji wala sitaki kuwa nani, mimi nataka nilelewe na wewe. Okay, tuache hayo. Andika, ni vyema kumshukuru Mungu kwa yale Mungu anayokutendea. Kwa yale Mungu anayokutendea. Ni vibaya kuto kumshukuru Mungu kwa yale anayokutendea. Hebu tuanze na kitabu cha 92 cha Zaburi mstari wa kwanza tu mmoja basi. Tunakumbuka Daudi kuna mambo mengi aliyoyapitia, lakini Bwana akiwa au Mungu akiwa amemshindia. Alipambana na Goliati, alimshinda Goliati kwa ajili ya Bwana. Alipambana na madubu lakini aliyashinda yale madubu na simba kwa ajili ya Bwana. Alipambana na ndugu zake, lakini Bwana alimshindia. Ndipo anaandika Zaburi ya 92, samahani, 92 mstari wa kwanza. Nafikiri nimesema hivyo.
Ni neno jema kumshukuru Bwana. Kwa hiyo maana yake usiposhukuru maana yake ni vibaya. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Tumevuka mwaka 2024. Wataalamu wanasema ni siku 365. Wengi ni tumezika. Na hivi karibuni tu mwezi wa 10 na 12 tumezika watu wa karibuni wengi mno, wengi mno. Tumezika watu wa karibuni wengi mno. Na wale ndio wakuta kule ICU ni wengi mno, na inawezekana bado wapo. Kwa hiyo hebu Jumatano tuje tumshukuru Mungu wote pamoja. Amen. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Jema. Jema. Unaweza ukasema kila siku nilikuwa namshukuru. Kila tukio la Mungu lina sababu yake ya kumshukuru. Sisi tunakuja kumshukuru kwa sababu ametuvusha mwaka 2024. Unaweza kushukuru kwa ajili ya kufaulu. Unaweza kushukuru kwa ajili ya kupandishwa cheo. Unaweza kushukuru kwa kupata promotion. Sisi tunakuja kumshukuru Mungu kwa siku 365 kuwa pamoja nasi na kutulinda. Nikasema siku nyingine, nikasema hivi kweli wewe una sababu ya kumshukuru Mungu? Umezika mtoto au umezika katika hiyo mwaka mzima, na wewe mwenyewe hujazikwa, na hapa hatujazika. Utaniambia nimezikwa, umezikwa basi, lakini hujazikwa. Sasa shukuru Mungu. Kuna mahali pameandikwa, ni kwenye Mika nafikiri. Anajiuliza, nimkaribie Mungu kwa kitu gani? Nimkaribie huyu Mungu kwa kitu gani? Wacha nikwambie mfano. Ndugu yangu anaweza kuwa na baba mdogo alipata ajali, akakaa hospitalini ICU miezi mitatu. Miezi mitatu, mwisho akafa. Lakini miezi ile mitatu aliyokaa ICU baada ya kufa, licha ya hela tulizokuwa tunapeleka kila wakati, leteni hela za dawa ambazo zinaweza zikafikia takriban milioni 6, lakini bili tulioletewa sasa ya yeye kuwekewa ile gesi, ule mtungi, milioni 8. Hebu angalia kwamba wewe huyo, hiyo gesi ya Mungu, hiyo gesi ya Mungu. Maana unapokosa ya Mungu ndio unaongezewa ya kibinadamu ili kufanya upumue. Wewe mwaka mzima hujawekewa gesi. Nimkaribie Mungu kwa kitu gani? Nimkaribie Mungu kwa kitu gani? Nafikiri hata yule aliyekufa tumepeleka kumzika, yamkini alikuwa anasikia maneno kama haya, lakini benki anazo milioni 1, hata kama ni 300,000, hata kama hata nyumbani tu, hata mfukoni tu. Marehemu amekufa, mnatudai tena milioni 8. Tukakata rufaa, tukakata rufaa, milioni 8 haitoki hapa. Gesi yenu imeshindwa huyu kuishi. Gesi ya Mungu inakusababisha uishi mpaka leo, lakini gesi ya mwanadamu bado inadaiwa milioni 8, Hebu mpe Yesu makofi. Lakini bado gesi yao unatakiwa ulipie. Ile gesi yao, ile gesi, ule mtungi. Amekufa lakini unatakiwa ulipie. Tunaletewa bili, mtu wenu amekufa, lakini gesi aliyokuwa anaitumia inahitaji milioni 8. Ndipo tulipokata rufaa. Kaenda ustawi wa jamii. Yule dada yangu aliacha mtoto mmoja. Na wakati huo ndo amekwenda kumzika baba yao kule Iringa. Anarudi, mama yake naye anapata ajali. Akampa ushauri, nenda ustawi wa jamii, lalamika. Lalamika. Kwa sababu hii hospitali ya Muhimbili ni ya serikali na ustawi wa jamii ni wa serikali. Kwanza wanakuumiza kwa sababu na mawazo ya baba kufa na mama kufa, lakini hawana huruma hao. Tunaletewa milioni 8, nenda kalalamika. Kaenda kalalamika. Ilikoishia sijui. Maana walikataa kutupa maiti, walikataa kwenda kuzika. Barua ikatoka ustawi wa jamii kwamba tunaomba wapeni ruhusa wakazike, wakirudi mtamalizana. Nikajua ngoma imeisha hiyo. Pe Yesu makofi. Ngoma imeisha hiyo. Mimi ninachokuuliza ni wewe ambaye tena Yesu amekuokoa. Ambapo mwaka jana mwezi wa 11 kuna kitu kinachoitwa mavuno kwenye kanisa letu. Lakini kwa mambo yalivyokuwa mengi nikaona, lakini wengi walifanya, wanaita sadaka ya kushukuru kwa kufikia mwezi wa 11. Iko kitaifa. Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Nimkaribie Mungu kwa kitu gani? Amen. Amen, watu wa Mungu. Lakini mtu kama huyo tukamzika pia baba yake Kasiani, nikaenda kule Songea nikamzika. Yule baba alisema hivi, fungu langu la 10 kabla sijaja lote liende kanisani kwangu. Unisikilize alivyotengeneza. Alafu niliahidi ng'ombe moja iende kanisani. Naomba mkishalizika ile ng'ombe muipeleke kanisani. Na kuna msiba niliouzika kama ule. Nakuta ule mjane anacheza tafikiri yuko kwenye harusi. Haleluya. Kitu ambacho kitakwenda kuwasha masikio ya Mungu. Okay. Tuendelee. Hebu tusome Luka 5, mmoja anisomee 12 mpaka 14. Tuanze na Luka 17 mstari wa 14 mpaka wa 19.
Kuanzia sura ya
17 mstari wa 14.
mstari wa 14 mpaka 19. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi?
Basi wa Mafarisayo. Msamaria ni watu Roho ya hakuimba, hawakuwa sawa sawa vizuri. Yesu anauliza wale kenda wameishia wapi? Msamaria ni mtu ambaye alikuwa anatengwa. Ndio maana yule Msamaria kwenye kisima cha Yakobo aliyekutana na Yesu ambaye alikuwa ni mzinzi akichukua watu waume za watu, akamwambia Yesu, sisi hatuchangamani na nyinyi. Lakini huyo ambaye ni mbaya zaidi ndiye aliyerudi kushukuru kwa Yesu. Ndiye aliyerudi kushukuru kwa Yesu. Yesu anamuuliza wale kenda, nini wote 10 walipona? Muulize mwenzio, wewe utakuwa fungu lipi? Muulize, mgeukie, sio maana unaangalia hivi. Utakuwa fungu la wale kenda au utakuwa fungu la Msamaria? Haleluya. Msamaria. Unajua Yesu alipima watu wanafunzi wake, watu waliomwamini na watu ambao hawajamwamini. Ndipo akachomoa mstari akasema haki yenu isipozidi haki ya washika dini, hamwendi mbinguni. Hamwendi mbinguni. Okay, hapo umeelewa. Umeelewa kwamba mimi nitakuwa katika wale kenda au katika yule Msamaria aliyerudi kumshukuru Mungu. Ni maamuzi yako, ni maamuzi yako, ni maamuzi yako. Luka, hebu tuende kwenye Luka hiyo hiyo 5 mstari wa 12 mpaka wa 14.
Luka sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 14. Ikawa alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, natakasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka. Akamtazama asimwambie mtu. Akamtazama asimwambie mtu. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya
Soma vizuri hapo.
14. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwako.
Kumbuka, akamkataza asimwambie mtu, ila nenda, ila pale anaposema ila kuna kituo. Nenda ukajionyeshe kwa kuhani, kituo na koma. Ukatoe, hii inasema ukatoe sadaka kwa ajili ya kutakasika kwako kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda. Hivi utaniambia kweli mwaka mzima hakuna kitu Mungu amekutendea? Hata hiyo pumzi tu, hiyo pumzi tu ni muujiza kuwa nayo. Hata hii pumzi tu kuwa nayo kwangu mimi ni muujiza. Maana si wafu watakaomshukuru Mungu, bali ni wale walio hai. Utaniambia siku 365 hakuna kitu Mungu alichokutendea? Mimi amenitendea Bwana. Nilikuwa 23 sina gari, 24 na gari. Ameniponya katika mengi tu.
Haleluya. Haleluya. Yaani kuwa hivyo ulivyo tu ni muujiza mkubwa kuliko miujiza mingine yote. Maana aliyoko hospitalini hata ukampelekea mamilioni ya pesa hayana kazi kwake. Aliyoko hospitalini anayepumulia mwekee mabilioni, anakuambia anaweza kuyachoma moto. Ikiwa chakula chenyewe anakichukia, leo hii eti pesa aone ni kitu cha muhimu kwake, hamna. Hamna. Tunafurahia furahia na kuwa wagumu tu na mipesa. Ngoja ngoja Mungu akae pembeni, uingiliwe na ugonjwa. Yaani hospitali hata ungeambiwa milioni hivi, nikuulize hivi unapokuwa hospitalini, hivi hizo hela za kulipa hospitalini unazipata wapi? Maana za hapa kwa kushukuru au kumpa Mungu huna, lakini za hospitalini ukilazwa unazipata. Haleluya. Ni maamuzi yako. Ni kazi yangu ni kuiponya roho yangu na kuponya ya kwako. Ya kwako ikishindikana, ya kwangu ikipona, natosha. Tosha. Akamwambia, nenda ukajionyeshe kwa kuhani na utoe sadaka. Sadaka ya nini? Ya kushukuru. Maana liukoma zamani lilikuwa halina dawa, hata leo lilikuwa linamngoja Yesu. Pesa ilishindikana kuponya ukoma. Mnamkumbuka Naaman aliyekuwa ni mkuu jemedari, aliyekuwa na pesa za kutupa, lakini pesa zilishindwa kuponya ukoma wake. Msaidie kusema amen. Haleluya. Mpaka Yesu anakuja duniani, ukoma ulikuwa hauna dawa. Ndio maana wakoma wengi walikuwa wanakwenda kwa Yesu, na vipofu na viziwi na viwete. Lakini huyo si Yesu. Maana utasema Agano la Kale ndio linasema hivyo. Huyo si Yesu. Maana mgumu anaweza kusema, mchungaji, si ulituambia Torati ni dhaifu. Mimi nakupeleka huko wala sijaingia kwenye Torati. Na sambaa na Yesu. Mwambie mwenzio huko kwa Yesu au uko wapi? Mwambie huko kwa Yesu. Mwambie unajua Yesu alitoa sadaka iliyo kubwa kupita zote, maisha yake. Asema nautoa mwili wangu kuwa sadaka, alafu nautoa. Unapoitoa, mimi nakwambia 2025 vitu vitatokea. Kama alitoa akatoa, na wewe toa utatwaa. Toa utapokea. Daudi akasema, nafsi yangu mkubali Mungu, mkubali Mungu na sheria za Mungu zikubali. Nafsi yangu nakatakata vitu vya Mungu. Sasa leo kubali vitu vya Mungu. Haleluya. Wengine mlikuwa hamna watoto, mna watoto sasa. Watoto wanatoka kwa nani? Kwa Bwana. Wengine mwaka huo watapewa watoto. Kwani si watu wanatoka kwa Bwana. Wengine watapata kazi. Kama Mungu mlipishana naye 2024 na kutangazia kwa jina la Yesu, Jumatano nina neno la kinabii kuhusu wewe, ni lazima uchomoe. Hatuna Mungu mwongo, hatuna Mungu mdanganyifu, hatuna Mungu mlaghai.
Somo la Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari mmoja tu wa 18.
Mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu.
Hivi kweli hakuna jambo lolote linalosababisha mwezi wa Januari tarehe 1 umshukuru Mungu? Shukuruni kwa kila jambo. Hakuna jambo lolote unalokumbuka kwamba Mungu amenitendea 2024. Haleluya. Shukuruni kwa kila jambo. Kuna jambo la kumshukuru Mungu. Kuna jambo la kukusanyika na kumwambia Mungu asante. Kwa masaa machache hayo, hebu jaribu kuangalia, ninaanza na Bwana au ninaanza na kutii akili zangu na mawazo yangu? Ninaanza na Bwana. Maana kwanza na Bwana ni makubaliano yetu, tumesema tarehe 1 tukusanyike pamoja hapa tumshukuru nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unalo jambo, shukuruni Mungu kwa kila jambo. Unalo jambo Mungu amekutendea kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Hata kama ulipita kwenye ziki, kulikuwa na sababu ya kupita kwenye ziki ili uwe ushuhuda kwa ajili ya wengine wanaopita huko. Nalo hilo mshukuru Mungu. Lakini hajakuacha, hajakuua. Hey. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa kama Mtume Paulo anasema na Wakorinto, itoeni miili yenu. Sasa kama tutashindwa tukushukuru kwa vitu vidogo vidogo, mwili ukiambiwa utoe, utautoa kweli? Watu wa Mungu. Kitabu cha Warumi sura ile ya 12 asema itoeni miili yenu iwe sadaka. Ikiwa tu karatasi hizi zilizowekwa rangi nyekundu na maandishi zilizopewa hadhi ya kuitwa pesa, na ile hadhi ikiondoka ni makaratasi ya kuchoma moto. Kweli tunaweza tukatoa miili kuwa sadaka? Haleluya, haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Yesu asifiwe. Na Mungu ajabu alifanya kwamba Jumatano iwe ni ya mwaka mpya, Krismasi iwe ya mwaka mpya. Nilimsikiliza mtu mmoja aliyechambua juu ya Christmas tarehe 25. Huyo jamaa nampenda, anaitwa mwalimu na askofu, anaitwa Ngonyani. Yule jamaa napenda mahubiri yake sana, nayapenda, sijui ni PhD, sijui ni mfasiri, ni msomi kwa kweli, kama ni msomi ni msomi. Aliichambua akaibakizia, imebaki tu na vitu ambavyo vinavyoweza vikakufaa na vikanifaa. Alisema ni kweli, kipindi kile cha kule Rumi, siku ya Jumapili ni siku ya nini? Siku ya nini? Ya Mungu jua. Siku ya Mungu jua. Wala usikatae, ni siku ya Mungu jua. Yaani unapofikiri unajua, kumbe hujui kitu. Asema sasa Wasabato wanaposema kuhusu kuibadili siku, Ni Konstantino aliyekuwa ni mkuu wa ile dola, ambaye alikuwa anatawala dunia, anatawala dunia. Sio Samia anatawala Tanzania, sio nani hii huyu Museveni anazeekea kwenye uongozi, hata kataki kuachilia kale nako katolewe kama kalivyotolewa kwa Mugabe kule nini kule Zimbabwe. Vingine vya kuondoa. Hata mimi nikizeeka wala singoji uniondoe, najiondoa mwenyewe. Lakini bado hapa uniondoi. Kwa sababu nikikupa hili vazi langu ulivae, hutaweza, hutaweza. Sema amen. Kuna kipindi nitaliacha kwa Elisha, lakini sio wakati huu.